Maonyesho ya biashara ya dunia yanayoendelea mjini Dubai katika himaya ya milki za Kiarabu yameipa Kenya matumaini makubwa ya kunyanyua utalii wa kigeni. Waziri wa utalii Najib Balala amesisitiza umuhimu wa kuwashawishi wageni kutoka nchi za Mashariki ya Kati kuzuru Kenya, akisema idadi ya watalii kutoka mataifa hayo ni kidogo mno.
Kwa miezi 4 sasa, watu zaidi ya 200,000 wamezuru kibanda cha Kenya katika maonyesho ya biashara ya dunia yanayoendelea Dubai katika himaya ya milki za Kiarabu UAE. Kwa mujibu wa waziri wa utalii Najib Balala, huu ni mwanga kwa utalii na biashara nchini Kenya.
And resilience is not just about being resilient, but it has to be sustainable to be resilient. So sustainability is core. In the national parks is again designed by the client. You ask, what is your menu? They said, you tell us what you want us to cook for you. So these are the new things that we have seen in these luxury facilities. And yes, that is the target that UAE can enjoy.
Bodi ya utalii nchini KTB imeandikiana mkataba na Mastercard kutumia takwimu zake kwa manufaa ya utalii nchini Kenya.
But on the other hand, will also just help us to get data generally on different populations around the world in terms of what's going on with our competitors, what's going on with consumers, where are they going, what are they consuming, and therefore as a destination we'll be able to develop products that are relevant.
Thank you very much.
Kulingana na meneja wa shirika la Kenya Airways ukanda wa Mashariki ya Kati, Joseph Munyeti, biashara sasa zinarejelea hali ya kawaida.
We started recovery in late 2020, late 2021 is when we saw a good jump in numbers. And as we step into year 2022 now, we are very optimistic that the aviation sector is going to recover. And as it recovers, then Kenya as a destination will realize the good numbers it is expecting from the Middle East and Dubai in particular.
Ujumbe wa Kenya ulioongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika milki hii ya Kiarabu bila shaka unatumainia kuvuna matunda. Na iwapo mapendekezo kwamba wafanyabiashara kutoka Kenya wapate visa ya miaka 10, bila shaka itakuwa ni afueni kwa wafanyabiashara kutoka Kenya, na hatua hiyo itapanua na kufungua biashara kati ya Kenya na nchi za Ghuba. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Dubai, himaya ya milki za Kiarabu.